Shukrani nyingi sana ziwaendee wahisani wetu ambao ni benki NMB kwa kupokea wazo la changamoto yetu, kuijadili na kuikubali na hatimaye kutekeleza wazo hilo kwa kututengenezea jumla madawati 57. Hali ya madawati kabla ya msaada huu haikuwa nzuri, kwani wanafunzi 5 hadi 6 walikuwa wakikaa kwenye dawati moja na wengine walikaa chini. Nakosa neno linalofaa zaidi kutumika katika kutoa shukrani zangu za dhati ili kuonesha furaha nilionayo kupokea msaada huu wa madawati 57 yenye thamani ya shilingi milioni 5.
Kwa utaratibu ambao mmetenga 1% ya faida ya kuweza kuhakikisha kwamba faida hiyo ya 1% inaenda katika kushughulikia maendeleo ya kijamii. Hili ni jambo zuri na ni jambo kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwa utaratibu ambao mmeuandaa ni utaratibu mzuri, lakini pia changamoto ambayo ilikuwepo katika shule hii ya msingi Mfaranyaki, kweli ilikuwa na changamoto kubwa sana ya madawati dhidi ya hawa watoto ambao waliopo hapa. Na ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba changamoto iliyopo hapa ya watoto wetu ambao waliopo sasa walikuwa wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Na kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nikitembelea mara kwa mara nilikuwa naona changamoto walionayo mpaka watoto walikuwa wanafikia hatua ya kukaa chini. Kwa hiyo kwa hatua hii na utaratibu huu walioamua watu wa NMB kutusapoti kwa hiki ambacho wametugaia kwa madawati ya 57 si jambo dogo.
Walivyotukimbilia wakatueleza changamoto zao, tuliwasikiliza na tumeamua kushirikiana nao kwa kuchangia madawati ya 57 yakiwa na thamani ya shilingi milioni 5.
Kwa hiyo leo niko hapa mbele yenu kuwaeleza kwamba mdau na rafiki wa kweli katika huduma, kuimarisha huduma za afya pamoja na elimu ni benki ya NMB. Kila mahali, kila wakati tulipowashirikisha changamoto ambazo tunazo, wamekimbia haraka na kutuunga mkono. Kwa uchache sana ndani ya mwaka huu uliopita mwishoni, katika halmashauri ya Madaba wametupa vingi mno, havihesabiki.
Songea TV.